Ujumbe huu ni wa Yesu Kristo kupitia mtumishi wake Therese wa Heartdwellers Africa na kutafsiriwa na wahudumu wa Heartdwellers Swahili. Habari wapendwa, ubarikiwe sana na upendo mwingi unaoongezeka. Nilipokuwa nikipitia vita vya mihemko, moja lilikuwa linahusu jamii. Mtu anapofikiria kuhusu jamii, hatimaye hukasirika kwa sababu ya maovu mengi kila mahali. Udhalimu wote unaofanywa siku hizi, mipango iliyopangwa kwa wingi dhidi ya wasio na hatia, mauaji, ulanguzi na upotovu wote katika kizazi chetu, inazimisha mtu kwenye chuki kutaka iishe na isiwepo tena. Kwa hivyo, wakati mwingi chuki imenivaa. Lakini nilisikia kwamba kisasi ni cha Mungu, Warumi 12:19. Kwa maana Mungu ni Mungu na anachukia uovu zaidi kuliko mimi, lakini bado anataka kuonyesha rehema kwa ulimwengu. Anasema kwamba upendo wake una nguvu kuliko mkono wake wenye nguvu unaoponda. Kisha nikakumbuka jinsi maisha yangu ya zamani yalivyokuwa. Nilikuwa nimezama katika dhambi. Alikuwa akivumilia hali yangu kwa muda mrefu na hatimaye akaokoa roho yangu kwa neema. Naam, nadhani ni ukosefu wangu wa subira kuona roho zikiwa huru kutokana na udhalimu wa shetani ambao sasa unazidi kuongezeka. Ni chuki na huzuni iliyoje kufikiria maovu yaliyopo duniani na kufikiri kwamba sisi wenyewe tuna sehemu katika hili, kwamba uovu bado upo ndani ya mioyo yetu. Hakika vile Ufunuo 14:12 unasema, hapo ndipo penye subira. Kisha nikasikia sauti ikisema nami rohoni mwangu, ikisema, kama vile Mungu ni mvumilivu katika yote, ndivyo tunavyostahamili. Subira itakuwa na mwisho mbeleni. Hadi wakati huo, uwezo wa msamaha wake unamwezesha asikasirike kila siku. Ni lazima nitii andiko la Mathayo 18:21-22. Kwa maana kwa kweli hatuwezi kuweka kinyongo au kuchukia nafsi zinazofanya uovu huo, kwani kwa hakika hatupigani na nyama na mifupa wanadamu, bali ni juu ya malaika walioanguka katika ulimwengu usioonekana, wanaokusudia kuangamiza wanadamu na roho zenyewe. Wanatumia kutimiza uovu huu. Kwa hakika mashetani hawakuweza kufanya lolote, hakuna kitu chochote ikiwa wanadamu hawakushirikiana nao, ikimaanisha kukubaliana na chochote ambacho adui atawapa. Hawawezi kufanya lolote wao wenyewe. Nafsi za wanadamu zina uwezo wa kuchagua. Chaguo wanaloamua huwawezesha kuchagua upande mzuri au mbaya. Tofauti ni kwamba upande mzuri unaweza kufanya kazi peke yake, sio kutegemea sana wanadamu, yaani kutegemea kwa uhuru kama Mungu anataka. Upande mbaya hauwezi. Ili kutimiza malengo yao, wanahitaji wanadamu kushirikiana nao. Kwa njia fulani ndivyo hivyo na ufalme wa mbinguni.